Kwa majina ni Kamau wa Kisumu, Mr. Speaker. Mr. Speaker, kuna kizungu inasemanga opportunity always comes once.
Knock once, knock bwana.
Na opportunity ikikuja na uache hiyo chance ya opportunity, hakuna ingine Mungu atawahi kupea tena. Na opportunity ambayo ilikuja ilikuwa opportunity ya Edwin Sifuna. Na hiyo opportunity imemshinda kutumia.
Inaitwaje?
Ndio hiyo opportunity sasa inageuka Edwin Sifuna inaenda tena kwa mtu mwingine. Hapa nyuma Waluhya tulikuwa sisi ni Natembeya. Leo hii sisi ni Sifuna. Kesho utashtuka na wamegeuka sisi ni Atwoli. Waluhya wajielewi. Wewe kila kitu mimi ni nani? Mimi ni nani? Wewe hujui jina yako? Haujui jina yako? Sasa hivi tunapiga kifua, sisi ni Kifuna. Na nyinyi wenyewe hamwezi weka kura yenu kwa mfuko moja, nyinyi Waluhya. Kwani nyinyi Waluhya mmelaaniwa? We kama wewe ni Mluhya hapo, umelaaniwa. Ukitaka kujua watu wengi hii Kenya after Wakikuyu ni Waluhya.
Sai.
Ukitaka saa hii wenye wanatumiwa zaidi ni Waluhya. Wenye wanapenda unga ni Waluhya.
Wajaluo.
Waluhya kila mahali. Juu wako wengi. Lakini wamepewa opportunity, wakaambiwa kijana yenu sasa ametoka. Mwenye anapinga Sifuna zaidi ni Mluhya tu mwenzake ndiye anampinga. Kwani nyinyi Waluhya hamwezi shikana mpate president?
Sisi ndio Sifuna.
Waluhya kujeni huku.
Juu kama ni ukweli, kusema tu ukweli, Waluhya walikuwa na opportunity nzuri ya kupata urais. Ukitaka kujua wenye wako wengi Waluhya, wenye wanatumiwa Waluhya, wenye wamezi pito Waluhya, wenye watumii family planning wanazaa kila siku Waluhya. Waluhya wako kila mahali. Unadhani mbona Waluhya wako wengi? Hata ukiuliza msichana wa Mluhya, unajua pitu, hawajui hata pitu ni nini.
You are white.
Mko wengi, lakini uongozi umewashinda kuweka. Nyinyi sasa hii sisi ni Sifuna, sisi ni Natembeya, sisi ni nani? Wewe umejeuka tu, wewe unazaliwa tu, unacheza tu akili. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Wewe ni nani na uweze weka kura? Hata wenye hawana kura zaidi ni hao Waluhya ndio hawana kura. Wako wengi lakini kura wachukui. Mbona mjaipata president? Mbona mjaipata president? Juu mko wengi, lakini sasa mwambie Mluhya hapa. Mluhya, nionyeshe kura yako. Wewe Wanjala, kura iko wapi? Sina. Hauna. Kwani rais inawekwa wewe unashtukia tu umeweka rais. Rais anawekwa na kura. Sasa hii mimi ndio maana mimi nasemanga hivyo Waluhya wenzetu. Mko wengi, hamjaipata urais. Mnajua wana Kikuyu wanapatanga urais rahisi. Wakikuyu kwanza wanapendana. Mkisii ni wachache, watu 500,000, lakini wanapendana. Watu 500,000, si ndio hao hapo, moja yao hapo. Ukitoa huyu wanabaki 499. Wakisii wote. Lakini hao watu 500,000 wanapendana. Sasa hii magari yenye Wajaluo wanapanda kwenda nyumbani ni akina nani? Si ni Wakisii?
Wakisii.
Wakisii wakiamua ena coach, hizi coach azini nyumbani, Wajaluo watabaki, watarudi wapi? Kwa Nyaugenya. Zile magari za kitambo, zile magari za Jaluo tuku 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 tuku. Lakini kwa sababu yao Wakisii wanatusaidia sana. Avocado, ndizi inatoka hawa tu Kisii. Wanajipenda watu wa agriculture. Wakisii moja moja tu wenye maybe walinaliwa, wamelaniwa ni wako Nairobi. Wengi wako nyumbani. Kama hao wenye wamelaniwa wako hapa. Ako hapa Jacaranda, wenzake wanalima huku nyumbani. Anafanya nini Jacaranda hapa? Na Wakisii wenzenu ndio wako forces. Wakisii wenzenu ndio wameweza. Ha? So mimi naambia watu wetu hivi. Opportunity ilikuwa ya Sifuna. Na watu wa one term tuna waste kitu.
Unaongea kama mtu wa tutam.
Na hii kitu tusipojichunga, Ruto atarudi nayo. Tusipojichunga, Ruto atarudi na hii kitu. Juu hatujajipanga. Lastly, naongea kama business community. Leo watu walikuwa maandamano na hata mimi mwenyewe nilifunga biashara yangu kulingana na hali ya maandamano. Mimi ni mtu wa one term, lakini si support maandamano. Mimi ni mtu wa one term, lakini story ya maandamano tuachane nayo.
Serikali.
Leo hii unajua watu wangapi wame lose vitu? Watu wa biashara ngapi zilifungwa juu ya maandamano? Lakini huyu kiongozi ambaye anakuambia uende maandamano, yeye mwenyewe anajilisha, yeye mwenyewe hana kitu ya kulose, hakuna biashara yake alifunga, ati wewe aenda maandamano kufanya nini? Maandamano ambayo tunangoja ni maandamano ya ID 2027. Tupige kura, tutaende wapi? Nyumbani. Lakini si maandamano ya street. Tunaenda kufanya nini kwa jela sasa hii? Watoto wenzetu sawa ya hii wameshikwa. Unajua hata kulala jela siku moja inakaa aje? Wakiamua wafinye hiyo kitu yako, kesho utafanya nini? Asante sana Speaker.